Shauri kama vijana kama hawa. Kama hii hapa ni moja kwanza naongea. Njoo ongea kabisa ukweli. Acheni hizo tabia za kiduazi za pombe za asubuhi ng'a, acheni.
Kwa jina naitwa Mary Matias Matai. Niko eneo la Ngarenaro, mtaa wa Darajani. Kutokana na matukio yaliyotukia hapa eneo la Darajani, kuna kijana mmoja ambaye anaitwa nani? Beda, ambaye amekufa kwa ajili tuseme ni shauri ya pombe. Amelala ndani, alikuwa yuko peke yake na amefariki. Sasa majirani wamekuja kushtukia, hamuoni mtaani, hamuoni kwenye maeneo ambayo anazungukia. Katika hali harakati za kumtafuta akakutwa amefia ndani, yuko peke yake. Sasa ushauri wa kwangu mimi, ninashauri vijana wote wa eneo la Darajani, asilimia kubwa wengi wanakuwa ni wanywaji wa pombe na ni watu ambao wanakuwa wanakunywa pombe bila kuchukua tahadhari. Sasa kwa vile wanakuwa wako wenyewe wakati wa kulala, ushauri unatoka kwamba wawe wanajitahidi hata wakati wa kulala wawe wanalala na wenzao, ili endapo kama atakuwa amesikia labda ni tatizo limempata, anatafuta hata mtu wa kumpa maji, apata hata mtu wa kumpa maji ili aweze kumuokoa.
Tatizo la vijana kunywa pombe ni kubwa kiasi gani katika?
Tatizo la vijana kunywa pombe kwa ukweli hapa mto wa Darajani hapa ni mkubwa. Na wakati wanakunywa pombe wanakunywa kuanzia hata asubuhi, unakuta wamelewa, mchana wamelewa. Sasa inapomzidia, wakati mwingine hata anakunywa pombe hali chakula. Na pombe ukinywa bila chakula kwa kweli lazima ikuzidi, na ikikuzidi unashindwa, unakosa nguvu hata za kuzungumza, hata za kutafuta jirani wa kukusaidia. Hilo ndio tatizo kubwa.
Tufanyeje? Shauri wako gani kifanyike?
Mchango wangu au wazo au shauri, ningeshauri viongozi walioko kwenye mtaa wa Darajani wafuatilie vijana wengine kwa kina, maana si huyo tu, wako wengi. Viongozi wafuatilie kwa kina eneo la mto wa Darajani na sehemu nyinginezo. Watu vijana wanaokunywa pombe za asubuhi wafuatilie vitengo vyote vinavyouza pombe asubuhi, mchana, wafunge kabisa hivyo vibanda wasiweze kunywa hizo pombe. Maana hata akisema atoke hapa aende akanywe pombe labda Matejo, itakuwa ni vigumu kumuia yeye kurudi, anawaza. Kwa hiyo hata kunywa pombe, akiwaza kwenda labda sehemu labda Mianzini wapi huko, akiangalia na mwendo wake ataacha kunywa. Kwa hiyo vibanda vyote vinavyouza pombe za asubuhi, hasa hizi pombe kali, nilikuwa naomba viongozi walioko kwenye serikali wachukue hatua ya kufunga vile vibanda kabisa. Ndio ushauri wangu na ndio wazo langu kuu.
Charles Gadel Mbaga.
Naam.
Charles Gadel Mbaga.
Haya. Kwa nini vijana wengi, kwa nini vijana wanakunywa pombe mpaka inawazidia?
Naishi Ngarenaro, mtaa Jarnadi. Labda ni majukumu wanashindwa wanakopa majukumu.
Ushauri wako?
Waachane na pombe hizo. Tunakunywa kweli ndio, lakini hivi waache kila mtu apate hata mwenza wa kumsaidia ndani. Wake majukumu, kuyakupa majukumu sio suluhisho.
Unazungumziaje kuhusiana na pombe kuuzwa vibandani asubuhi na muda wote?
Hapana, pombe zio vibandani asubuhi wala ni aje. Unakuta mtu anaenda mahali popote anakunywa pombe mwenyewe anapopajua yeye. Sio kwamba pombe zinauzwa asubuhi huku, hapana. Mtu hivi anatoka mahali bila chimbo lake anapojua labda ni Matejo huko ametokea amekunywa zile pombe zao kali ndio zinasababisha matatizo. Unakuja umekula, umekunywa, hujala, umelala ndani, utumbo unawaka moto, sukari imeshuka. Anakusaidia ni nani?
Sasa tufanyeje ili vijana wasife?
Eh?
Tufanyeje ili vijana wasife?
Tuombe tu Mungu atusaidie hata huko ndugu zetu. Kwamba hivi vijana hawa watafute hata wenza wakae nao. Maana unakaa mwenyewe una ndani hivi, wakusaidia ni nani? Hamnaga maisha.
Wewe unaye mwenza?
Mimi ninaye mwenza na mke na mtoto.
Okay. Sasa kwa nini usishauri wenzako?
Yeah. Wezi washauri kama vijana kama hawa. Kama hii hapa ni moja kwanza naongea. Njoo ongea kabisa ukweli. Acheni hizo tabia za kiduazi za pombe za asubuhi ng'a, acheni.
Ya, mimi naitwa Isaya Doita, ni diwani wa kata ya Ngarenaro. Leo asubuhi mnamo saa 3 hivi nikapigiwa simu na majirani walioko hapa, ambapo kaniambia kuna mtu amefia ndani. Yuko anaitwa Beda Mbaga. Ni mtu ambaye mara nyingi tunakuwa kwenye maeneo haya. Of course makazi yake kamili kwa tufahamu, mara nyingi anakuwa haya, ni mnywaji sana. Na mbaya zaidi anaishi mwenyewe pia. Anakaa mwenyewe, kwa hiyo mara nyingi nadhani hata swala zima la mahitaji ya kama chakula inakuwa ni ngumu. Lakini pia anakunywa pombe kwa muda mrefu tangu asubuhi. Jambo ambalo
Mchungaji, mtuambie hali ikoje katika hali ya vijana kunywa pombe na yani hali ikoje kwa vinywaji?
kwa kweli unywaji wa pombe umekuwa ni adha kidogo. Wako watu ambao wanaanza pombe tangu asubuhi, kitu ambacho tunajaribu kukataza kwa wafanyabiashara pia na wanywaji wenyewe. Tunawaambia kidogo wajaribu kujitambua kwamba hizi pombe zipo na zilikuwepo na zinaendelea kuwepo, lakini unapoanza asubuhi na mapema, hujala, hujanywa chai, chakula mara nyingi cha mchana ni tabu, inawaumiza vijana wengi. Kwa hiyo ni waase vijana wote, moja ni kujitambua kwamba pombe sio dili. Hebu waache wajaribu kujishughulisha, wapate riziki ya maisha yao, lakini pia wasimamie mambo yao ya msingi kwa maana maisha yao. Lakini mbaya zaidi wanaishi wenyewe. Unakuta mtu amekunywa pombe nyingi, alafu yuko mwenyewe kwenye chumba yeye mwenyewe, akipata shida yote hakuna mtu wa kumsaidia. Nimeongea na wananchi leo hapo kwamba ni vizuri hata kama huna mke hauna mme, ni vizuri ukaishi na watu, ndugu wapo na jamii pia, kwa sababu siku ya mwisho mara nyingi hii ni msiba wa tatu kwenye ile eneo. Alifariki na bwana anaitwa Makundi, kuna ndugu yangu anaitwa Hamisi pia alifariki, wakiwa wote ni wenyewe tu, na inagundulika baada ya siku moja, baada ya siku mbili mtu amefia ndani, kwa sababu hakuna mtu sahihi wa kutoa taarifa. Ninaweza kaa nikaongea kama utani, lakini nahisi kwamba ni vizuri watu wakaishi na wenzio ili maisha inakuwa ni rahisi zaidi, hata kupata shida ni rahisi kutoa taarifa, lakini pia kukimbiza hata hospitalini.
Kama viongozi mnachukua hatua gani labda pengine ya kudhibiti unywaji wa pombe kupita kiasi mapema na kunywa kupitiliza?
Mimi kama kiongozi nimejaribu mara nyingi huwa natoa nasaha zangu kuwaasa watu wote. Mara nyingi na tabia kuongea na wafanyabiashara kwamba wasiuze pombe. Sasa kuna vipombe vya kienyeji. Siku hizi unajua kila mahali unakuta duka tu la bidhaa naye ina pombe, kila mahali kumekuwa. Kwa mtu ananunua anakunywa kidogo hapa, anatoka anakunywa kidogo pale, anatoka anakunywa kidogo pale. Sasa inakuwa ni adha. Wito wangu ni kwamba wako wasimamizi wa sheria, wakiwepo viongozi wetu, watendaji wetu wa mitaa na wakata, jeshi letu la polisi, lakini na si viongozi tutengeneze sera ambayo itasaidia watu wanywe pombe muda gani, lakini pia wajishughulishe na shughuli mbalimbali. Yeah.
Majina yangu naitwa Neema Jackson, mtendaji hapa kata ya Ngarenaro. Tumepata taarifa saa 3 asubuhi na msamaria mwema kwamba kuna ndugu yetu amefariki ndani. Tulifika hapa.
Labda tuende moja kwa moja, tatizo ni kubwa kiasi gani katika eneo lako?
Tatizo la unywaji wa pombe kupindukia ni kubwa kweli, na kwa kiasi serikali tunajitahidi kutoa elimu hasa kwa vijana na hao watumiaji wa pombe holela. Tunajitahidi kutoa elimu kwa sababu pia elimu nadhani inaweza kuwa tiba zaidi.
Ninyi peke yenu mnaweza ama pengine mnahitaji msaada kutoka juu, kwa sababu tatizo linaendelea na vijana wanaendelea kupotea?
Kwa nafasi yetu tunajitahidi, lakini elimu haijawahi kutosha. Elimu kama tunavyojua ni kitu ambacho kinahitajika kila siku. Kwa hiyo kwa nafasi yetu tunajitahidi kufanya zoezi hilo la kutoa elimu endelevu.
Unafikiri kuna hatua zingine ambazo zingepaswa kuchukuliwa zaidi ili angalau lisaidie tatizo kumalizika?
Hatua zinahitajika, ila nasisitiza zaidi kwa hawa watumiaji wa pombe holela, wajitahidi kutumia muda wao mwingi kufanya kazi, lakini pia tunavyojua kila kitu kinatakiwa kifanyike kwa kiasi. Hata kama ni starehe ifanyike kwa kiasi, tutaepuka matukio kama haya.
Unashauri nini ngazi za juu ili angalau matatizo kama haya yasitokee huku chini?
Kwa upande wa ngazi za juu, labda tuzidi kukazia sheria tu, kwa sababu hata kwa upande wa uuzaji wa pombe kuna muda wa kuuza pombe, sio muda wote wa kuuza pombe. Tukijitahidi kufuata sheria hizo, kwa mfano kwenye leseni za biashara wanashauriwa kabisa muda wa kuuza pombe. Lakini sasa unakuta kwa upande mwingine wengine wanauza pombe kuanzia asubuhi, mtu anashinda kwenye pombe, analala huko huko kwenye pombe. Zaidi unakuta mlevi analala peke yake, wengine wanafia hata barabarani. Ndio maana hata tukio kama hili limetokea, mtu unakuta ameamka kwenye pombe, ameshinda kwenye pombe, hajala. Matukio kama haya ndo yanatokea.
Kumbusha tena majina yako.
Majina yangu ni Neema Jackson, mtendaji wa mtaa wa TCA.
Mtendaji wa kata.